Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji, natumai hujambo. Kwa mara nyingine tena tunaungana nawe katika kipindi chetu hichi cha taarifa ya habari kupitia kituo chetu pendwa kwa kukupa kile kilichojiri kisiwani Pemba, ikisomwa nami Khadija Omar Juma. Miongoni mwa tuliokuandalia ni pamoja na Aga Khan Foundation yahimiza kupanda miti kuboresha mazingira ya Pemba, na mkuu wa wilaya ya Chake Chake avipongeza vyuo vya kati kwa kuboresha elimu Pemba na kuongeza wasomi. Habari kamili. Mratibu wa taasisi ya Aga Khan Foundation Tanzania, Jophet Wangwa, ametaka jamii kushirikiana na wadau kwa kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi kwa kupanda miti ili kuikuza kupanda kwa joto ulimwenguni. Kwa taarifa za kina, huyu hapa Asha Abdallah.
Hayo hapa shule ya Hemedi Suleiman Sekondari iliyopo Pujini katika wilaya Chake Chake kwenye harakati za uhamasishaji wa upandaji misitu midogo midogo katika maeneo ya shule kwa lengo la kuleta haiba mzuri na vivuli vya kupumzikia watoto.
Moto ya dunia na Tanzania ikiwemo Pemba na Unguja ni sehemu mojawapo, na hata sisi wote ni mashahidi kwamba ongezeko la joto, lakini hata misimu ya mvua imebadilika kiasi kwamba sasa ili tuweze kurudisha katika hali ya kawaida lazima tuingie katika hatua za kupambana. Leo hii misimu ambayo watu walisubiri mvua inyeshe hainyeshi, na hata sasa tumeshatangaziwa kwamba itakuja mvua kubwa ambayo ni El Nino. Yote hiyo ni changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi ambayo sasa hali halisi inashindwa kurudi kwenye uhalisia na kujikuta tunakutana na hayo hizo changamoto.
Afisa misitu kisiwani Pemba Masudi Bakari Masudi amesema idara yake ipo tayari kuendelea kushirikiana na upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali ikiwemo bustani za shule.
Ambayo kwamba tutaelekezwa na Mr. Wangwe, na bila shaka kwa sababu tuko wengi tutaweza kulifanya zoezi hilo kwa ufanisi na kwa umakini mkubwa. Jitahidi sana unapoupanda ule mti, yani usi
Nao baadhi ya wanafunzi wa shule hiyo wamesema tayari wameanza kupata uelewa wa kutosha juu ya zoezi la upandaji wa miti na hivyo kushirikiana na wadau ili kuendelea na zoezi hilo la upandaji wa miti ambapo miti mbalimbali ya matunda imepandwa katika zoezi hilo.
Upandaji wa msitu mdogo. Msitu huu utakapokuwa, tutajinufaisha katika mambo mbalimbali. Kwanza katika kusoma, pia tutakuwa na mazingira mazuri, kwani hivi sasa tunahangaika tunaenda Ngezi kule kwa ajili ya kwenda kusoma, lakini tutapokuwa na msitu wetu wenyewe hapa tutajinufaisha.
Leo tumejifunza kupanda msitu katika skuli yetu ya Hemedi Secondary School. Tumejifunza msitu huu utakapokuwa tutapata mazingira mazuri na tutajifunza katika kusoma hewa ambayo itakayopatikana katika msitu huu.
Nikiripoti mimi Asha Abdallah, Mawio TV Online.
Mkuu wa wilaya ya Chake Chake Rashid Abdallah amesema uwepo wa vyuo vikuu na vya kati kumesaidia kukinyanyua kisiwa cha Pemba kupiga hatua katika maendeleo ya elimu kwa kuzalisha wataalamu wengi wa fani mbalimbali kisiwani Pemba. Habari kwa kina studioni inayosomwa naye Khaulat Suleiman.
Amesema uwepo wa vyuo hivyo vinasaidia vijana wengi wenye kipato cha chini kupata elimu kwa fani mbalimbali za kitaalamu na kusaidia serikali kusomesha watendaji wao kwa gharama nafuu ikilinganishwa na hapo awali. Ameyasema hayo huko katika chuo cha IPID Wawi Chake Chake Pemba wakati akifungua mafunzo ya siku 3 kwa wanafunzi wa chuo hicho katika kuelekea mwaka mpya wa masomo 2023-2024.
Tunajivunia sisi wenyewe. Sisi kama serikali tumeona hili ni nafasi kubwa, kwa sababu hata ofisini kwetu tunapowafundisha watendaji wetu wanapokuwa nje ya kisiwa, wanapokuwa nje ya nchi, inakuwa gharama ni kubwa sana. Lakini uwepo wa vyuo hivi hapa unatusaidia serikali pia kupunguza gharama kubwa za masomo kwa wafanyakazi wetu. Lakini vile vile kama sisi vile ni wazazi, tunaona jinsi gani ambavyo tunafaidika na uwepo wa vyuo kama hivi. Sasa siku zote tunapopata neema tunatakiwa kuishukuru na sio kuikufuru. Na kuishukuru maana yake ni kuitumilia vile.
Akiwasilisha mada ya fursa za ajira kwa vijana, mratibu wa kituo cha mafunzo kwa vijana kutoka Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Seif Edward Tadeo amesema wizara tayari imeshaandaa mipango ambayo itawezesha vijana kupata ujuzi wa fani mbalimbali katika kuingia kwenye soko la ajira kwa kujiajiri au kuajiriwa ili kupunguza tatizo la ajira kwa vijana.
Wizara zake ndio inayochukua jukumu kubwa na mzigo mkubwa katika kuhakikisha inatoa nafasi za ajira, kitu ambacho hakitoshi, kitu ambacho hakiwezekani. Ingawaje dunia nzima hakuna nchi hata moja ambayo inaweza kukidhi swala la soko la ajira kwa vijana. Hakuna hata nchi moja duniani ambayo imeweza kufikia 50% tu ya kusema vijana wote wa nchi ile imewaajiri serikali. Kwa hiyo bado kuna umuhimu mkubwa wa kuomba zile taasisi kuongeza nguvu na mkazo zaidi kuhakikisha vijana wanapata fursa za kuajiriwa kwenye taasisi zile kwa masharti nafuu ambayo yanawaweka, lakini bado kuna haja ya kuomba kuhakikisha kwamba kuna wawekezaji mbalimbali kama wale
Nao wanafunzi wa chuo hicho wameshukuru kupatiwa mafunzo hayo na kusema kuwa wamepunguza gharama ya kusoma kwa wanafunzi waliopo kisiwani Pemba baada ya kufuatia vyuo hivyo Unguja au Tanzania bara, na sasa kusoma kisiwani Pemba kwa gharama nafuu.
Uwepo wa vyuo hapa Pemba umetusaidia pakubwa sana. Imetusaidia kwa mfano, zamani ilikuwa kupata vyuo mpaka uvuke maji uende Unguja ama uende bara ili ukatafute fani mbalimbali za kusomea, lakini twashukuru kwa sasa fani hiyo unaweza kuipata hapa Pemba na ukasoma hapa Pemba kwa gharama ndogo. Kwa hiyo kuwepo kwa vyuo hapa Pemba imetusaidia pakubwa na tunashukuru kwa hilo.
Hapa mpenzi mtazamaji, ndio mwisho wa taarifa yetu ya leo. Tukutane kesho muda na saa kama za leo.